Mnataka kunifikisha wapi? Mnanidhulumu ili iwe nini? Mnataka kuachieve nini katika dhuluma zenu? Wapi nilipowakosea? Nimesikia ushahidi umetolewa na katibu wa TFF ambaye anajua each and everything anachokifanya rais wa TFF kwangu. Anajua. Mmepewa dhamana nyinyi wajumbe wa kamati ya maadili, mnanitungia mpaka mabomu. Kulikuwa na bomu pale uwanjani ili mradi mtimize lengo lenu. Mliona bomu lolote lipigwa pale ndani ya uwanja? Mabomu yamepigwa nje kwa sababu washabiki hawatoki barabarani na viongozi wa kitaifa na wa kimkoa waliokuwepo wanatakiwa waingie kwenye magari yao, wananchi kurudishwa nyuma, wakapiga nje ya uwanja. Mechi ishaisha, zawadi zishatolewa, na sisi wenyewe tulikuwa tushaingia kwenye gari tunaondoka. Wakaitengeneza eti ilipigwa mabomu. Vyombo vya usalama vipo. Hii ni dhuluma anafanyiwa, ni dhuluma ya wazi wazi, ni dhuluma iliyotengenezwa maksudi ya kunidhulumu mimi na kuidhulumu klabu ya Yanga. Nilikuwa sitaki kuyasema haya, lakini imebidi kwa sababu ya the way walivyoipresent ile taarifa. Of all the people, mtu nilomshangaa sana ni katibu mkuu kwenda kukubali kutumika katika ushahidi ambao unaujua kabisa Haji anaonewa. Juzi nilimtumia message baada ya taarifa kutoka. Naomba katibu, mnataka kuachieve nini? Hiki dhulma hii mnataka kuachieve nini? Wewe tulia. Natulia nini nadhulumiwa? Natulia nini katibu? Nimemtukana mtu? Nani alomprovoke mwenzie? Kanifuata mbele ya mkuu wa mkoa. Mimi naruhusu hata tume huru iundwe. Ikithibitika mimi nilimtukana, nilimtolea maneno mabaya, nilimdharau, nilimfanya jambo lolote, sio tu nifungiwe miaka 2 na faini ya milioni 20, nifungwe jela miaka 10. Ni dhulma.